Mambo vipi? Karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana kujuzana stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni jukumu langu siku zote na kuambia kuhakikisha ya kwamba haupitwi na stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Majizo ameweza kumtambulisha mtangazaji mwingine tena katika media yake, lakini pia huyu bwana ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini ni maarufu sana kwenye mtandao wa Twitter. Ukizungumzia Watanzania wachache ambao ukipita katika mtandao wa Twitter wana followers zaidi ya milioni 1, huwezi ukaacha kumtaja huyu jamaa, lakini pia ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao wamerudishiwa ile blue tick na Elon Musk baada ya kuitoa ile blue tick na kurudisha kwa wale wote ambao watumiaji wa Twitter ambao wana followers zaidi ya milioni 1. Huyu si mwingine ni Madenge. Madenge ukipita katika mtandao wa Twitter ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao wana ushawishi mkubwa sana. Unajua kupata followers milioni 1 kupitia mtandao wa Twitter sio kitu kidogo sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa Watanzania ambao wamekuwa wanafuatiliwa sana katika mtandao wa Twitter, ikiwa ni part 2 ya Majizo akizidi kutambulisha watangazaji katika media yake, ameweza kumtambulisha Madenge kama miongoni mwa watangazaji wapya katika media yake ya Majizo, hapa tukizungumzia TVE pamoja na EFM Radio. Hii ni season 2. Season 1 tukashuhudia Masanja Mkandamizaji akitua EFM na kuingia katika kipindi cha joto la asubuhi akiweza pale kutusomea magazeti, lakini kwa upande wa Madenge hatujajua atakuwa kwenye kipindi gani, lakini ameshatambulishwa. Majizo ameshare video kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii ni video pia kama movie tu, ni kama video ambayo ilitengenezwa wakati wa kumtambulisha Masanja Mkandamizaji. Nilikuchambulia hapa ile video mwanzo mwisho, lakini pia kwa upande wa Madenge video ni vile vile Majizo akiwa amevalia nguo zake zile zile zilizochakaa, lakini pia akiwa na bodaboda yake ile ile, akawa ameingia mtaani kwenda kumsaka Madenge, lakini walikuwa wanawasiliana kwenye simu. Kwa wamewasiliana kwenye simu, kuna mazingira fulani ya mvua kunyesha, mvua inanyesha, lakini Majizo akafika sehemu akakutana na Madenge, lakini ni baada ya Madenge naye kuwa anazungumza na simu na kumwona Majizo kwamba naye ni mtu ambaye anazungumza na simu. Kwa hiyo Madenge akamuuliza Majizo, ndiye wewe ambaye tunawasiliana? Basi wakasema ndiyo. Ikabidi Madenge apande kwenye bodaboda, wakaanza kukatiza mitaa kuitafuta EFM. Wakiwa njiani wakawa wamesimama kidogo, Majizo akiwa amesimama pembeni na Madenge akiwa amesimama pembeni, anatokea hapa Stani Bakora akiwa na Kitale. Bwana Majizo bila kujua hili na lile, jamaa wakamchomolea ile simu yake ambayo alitumia pia kuwasiliana na Masanja, katumia pia kuwasiliana na Madenge. Lakini ile wanataka kuondoka, Bwana Madenge akajua kwamba hawa watu wanamfuata yeye, akawa kama anatetemeka vile, lakini Kitale Muhuni tunamfahamu akiwa na Stani Bakora wanataka kuondoka, kugeuka nyuma, wanagundua kwamba huyu jamaa ni Majizo, ni profesa. Wanasita kuondoka, wanarudi pale. Baada ya kurudi pale, wanamrudishia simu, lakini Majizo kwa upendo mkubwa ikabidi aingie mfukoni, akatoa cheni fulani ya goldi akawapa, akatoa simu yake smartphone akawapa. Kwa hiyo wanashangaa, ni mshikaji wamemwibia, lakini still bado anawapa vitu vyote hivyo baada ya kumrudishia ile simu yake. Baada ya hapo wanaondoka, wanapeana gwala na Majizo, wanaondoka. Majizo anamchukua Madenge, wanaingia sehemu kwa mama ntilie, anamiminia maji, wanakula pale, wanaagiza ubwabwa. Baada ya pale basi Majizo anamchukua Madenge, anampeleka moja kwa moja EFM. Wanafika tu EFM, Sebo anajitokeza kumpokea Madenge, na kama kawaida, kama uliangalia ile video ya kumtambulisha Masanja, nilichambua hapa mwanzo mwisho, ni kwamba Sebo akampatia karatasi Majizo, lakini pia leo akampatia karatasi Majizo, karatasi ambalo Majizo akalichana, Anarudi Sebo ndani pamoja na Madenge, alafu video imeandikwa kwamba inaendelea. Kwa hiyo season ya 3 itakuwa inaendelea. Majizo baada ya kushare hii video clip fupi kwenye mtandao wake wa Instagram ameandika season 2 hashtag Telescope. Kama tulivyoahidi tutaleta ladha mpya kwenye redio yetu tukizingatia sana mahitaji ya vijana. Roland Barnabas maarufu kama Madenge ni jina maarufu miongoni mwa vijana hususan wanaotumia mtandao wa Twitter na wanaopenda kushiriki majukwaa mbalimbali ya mijadala. Hashtag Telescope inanionyesha kwamba lazima ladha tunayotengeneza iguse maeneo mbalimbali. Tunatambua nafasi ya jumuiya ya Twitter na mitandao kwa ujumla katika kufikisha sauti za vijana, na bila shaka Madenge kiungo muhimu kati ya mitandao hiyo na redio yetu, kwamba Madenge atakuwa ni kiungo muhimu kuunganisha watu ambao wanatumia mtandao wa Twitter pamoja na redio ya EFM. Akamalizia hapa kuandika karibu Msauzi Madenge kwenye tasnia ya habari, karibu sana hashtag EFM na TVE tulisongeshe. Akamalizia kuandika hashtag ya Telescope, alikuwa ni Majizo, lakini kwenye video ni kama season 3 itakuja. Kwenye comment section hapa ameanza wa kwanza ni Masanja, yeye amesema kwamba na bado, lakini pia Linex yeye amesema kwamba the game, lakini pia Alan Lucky amesema oi safi sana Denge, lakini pia huyu mwingine anasema kubwa profesa. Huyu mwingine anasema Mungu akupe kila hitaji la moyo wako Majizo, umekuwa mstari wa mbele sana kukuza tasnia ya habari Tanzania. Huyu mwingine anasema kwamba kwa wanaomtambua Madenge kwenye jamii ya Twitter sidhani kama mtakuwa na shaka naye, ni mtu chuma. Huyu mwingine anasema anashangaa nini sasa huyu afisa sijui injinia, wakati imekuja biliani nyama hapo mezani na maji ya kwenye friji. Anazungumzia pale kwenye wakati wanapiga msosi pale. Huyu mwingine anasema kwamba yo Twitter hatumpingagi huyu bro, na watizi wengi wanaamini Twitter hakuna watumiaji, ila kupitia jamaa tu utagundua kuna watumiaji Tanzania wa Twitter wengi tu, tofauti na watu wafikiriavyo. Kuwa na followers zaidi ya milioni 1 Twitter sio kitu kidogo. Huyu mwingine anasema kali sana, ila sasa ile jezi ya Yanga ndo limeharibu kabisa hii kitu aisee. Mtu anawatengea watu chakula kavaa jezi ya Yanga kweli? Mna uhakika hicho chakula ni kisafi? Akamtagi Majizo. Ukiangalia yule binti ambaye alikuwa anawahudumia Majizo na Madenge alikuwa amevaa jezi ya Yanga. So mwingine anasema nimecheka kina Kitale wamejifanya wezi, kumbe ndo wameibiwa kuliko, imebidi warudishe tu kisimu chako Majizo, Baba G Bontown. Sasa hapa huenda mimi nilikuwa sijaelewa ile video. Huyu kidogo atakuwa ametufungua akili. Yaani ni kwamba ile wamemuibia Majizo, wameondoka, kumbe Majizo pale pale amewapiga wao simu, cheni, yani vitu vyote ambavyo walikuwa wameiba, wanafika mbele tu kidogo wanashtuka kwamba Majizo amewapiga. Kwa hiyo ikabidi warudi kwa Majizo wamrudishie simu yake, alafu Majizo awarudishie vitu vyao. Sio kwamba wameenda mbele wakarudi wakajua ni Majizo, wakaenda kurudisha simu alafu akawapatia vile vitu, na maana wamempiga Majizo simu lakini wao wakapigwa zaidi. Nadhani huyu jamaa ameelezea zaidi hapa vizuri kwenye comment kwamba nimecheka wakina Kitale umejifanya wezi, kumbe ndo wameibiwa kuliko, imebidi warudishe tu kisimu chako boss Majizo. Kwa hiyo huyu mwingine anasema kwamba Diamond Platnumz umefanya vibaya mno, umeona jamaa anahaha kila siku kisa umewachukulia wakina Kitenge. Huyu mwingine anasema Diamond Platnumz ulifikiria kabisa akili ya jamaa na wewe Majizo, acha kujifanya unatafuta damu changa, wewe ndo ulianza chokozi, sasa ukirudia tena dogo akasema atanunua wewe pamoja na redio yako. Huyo anasema ingizo zuri kaka, kazi nzuri na kila la heri. Huyo anasema good job. Sasa mbona mama ntilie kavaa jezi ya Yanga? So comment ni nyingi sana lakini ni kwamba Madenge kafika EFM, ni mtangazaji mpya na video ya utambulisho tu ni kama movie, lakini season 3 inaendelea. Najua Madenge wengi sana wanamfahamu, hususan wale ambao wanatumia mtandao wa Twitter. Una nafasi ya kutuachia maoni yako kwa utambulisho wa Madenge EFM na hiki ambacho anazidi kukifanya Majizo, lakini ni kusikwa story nyingine nyingi. Make sure kwamba unakaa karibu nasi usipitwe na story zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali.